Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Bweni la wavulana katika shule ya msingi na sekondari ya Istikama inayomilikiwa na taasisi ya dini ya Kiislamu iliyopo kata ya Nshambya katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera limeteketea kwa moto jana jioni na kusababisha mali zote za wanafunzi zilizokuwa katika bweni hilo kuteketea. Akizungumza katika eneo hilo la tukio, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Kagera Zabron Muhumha amesema kuwa bweni hilo lenye vyumba 8 lina uwezo wa kulaza wanafunzi 70 na kwamba hakuna madhara kwa binadamu.
Wafanyakazi, walimu, majirani walikuwa wameshaingia kujaribu kuuzima ule moto kutumia ndoo za maji, mchanga, lakini tulikuwa tunazo fire extinguisher takriban 27 shuleni na zenyewe pia wamezitumia zikaisha, moto ukawa bado unawaka kwenye bweni la wavulana.
Nikajiuliza huu moshi unatoka wapi? Nikaruka dirishani kuangalia, nakuta moto unawaka, ndio nikapiga kelele kwamba domu linaungua, domu linaungua. Watu wakaja, ndio tukashirikiana kuzima moto, lakini serikali na yenyewe haikutupa mkono, ikatusaidia. Hatimaye kidogo tumepata at least tunaweza tukaendelea na masomo.
Tuendelee na Kurasa. Zaidi ya wakulima 190 katika kijiji cha Namkongo mkoani Lindi wameilalamikia serikali kuhusu suala la kukosa pembejeo za kilimo katika msimu huu wa maandalizi ya korosho, licha ya serikali kujinasibu kwa kuchukua orodha ya majina ya wananchi hao na kuwaahidi pembejeo ambazo mpaka sasa wananchi hao hawajaziona. Wakizungumza kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Namkongo, wakazi waliodhamiria kuonana na uongozi wa mkoa kwa dhumuni la kuelezea kilio chao cha kukosa pembejeo na juhudi zao kugonga mwamba, wamekiri kuona dalili za umasikini, kwani wanadai mpaka sasa maua ya korosho yameanza kuungua kwa kukosa dawa ya kupulizia.
Wananchi waliuliza haya majina yapo yamekwenda wapi? Kwa hiyo yule akatuambia kwamba sisi siwezi nikajua, mimi nimetumwa tu na wakubwa wangu kuja kusoma majina haya yaliyokuwepo, kwamba je, sisi tunapata lini dawa za korosho? Akasema jamaa zanguni, kwa wakati huu, kwa msimu huu, ondoeni hilo jambo kwamba mujipange na mwaka unaofuata. Tumekata tamaa kabisa wananchi, na maua yanakauka, hatujui nini tufanye.
Hatuna pembejeo na hatuna mtu ambaye anatuwezesha kutukopesha. Kiufupi, kijijini kwetu hamna pembejeo za kukopesha, la hususan dawa au hela au sako tu fulani hivi kwamba zimekuja zikatuwezesha wakulima, hatujapata.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Imeelezwa kwamba mwamko mkubwa wa kufanya tohara kwa wanaume mkoani Njombe kumechangia mapambano mazuri dhidi ya maambukizi ya ukimwi. Kwa mujibu wa takwimu inaonyesha watu wanaoishi na virusi vya ukimwi katika mkoa wa Njombe ni zaidi ya 63,000, huku takribani wanaume 31,372 wa mkoa mzima wakiwa wamepima afya zao. Akizungumza mbele ya naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Mheshimiwa Ummy Nderananga, pamoja na waviu, mratibu wa ukimwi halmashauri ya mji wa Njombe Bwana Daniel Mwasongwe amesema halmashauri hiyo imefanikiwa pia kusambaza kinga za kutosha.
Kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2023, jumla ya kondomu 90,386 zilisambazwa katika vituo vya kutolea huduma za afya pamoja na katika jamii. Mheshimiwa na Naibu Waziri, tohara ya hiari ya tabibu kwa wanaume. Katika mapambano dhidi ya UKIMWI, halmashauri inatekeleza afua za tohara kinga kwa wanaume na watoto wa kiume wachanga ili kuzuia maambukizi.
Tunaishukuru serikali yetu ya Tanzania kwa kuendelea kuthamini WAVIU kwa kuendelea kutoa ruzuku mbalimbali kupitia viongozi wetu wa halmashauri ya mji Njombe, mkoa, CCM katika kuhakikisha vikundi vya WAVIU vinapata mkopo, ambapo asilimia kubwa vikundi vingi vimeweza kuwezeshwa fedha na kuweza kuendelea kutekeleza shughuli mbalimbali.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia weekend njema. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa Television.